Mtakatifu, asante Mungu mwenye uwezo, asante Mungu mwenye uwezo, upo katikati yetu. Wewe ni Imanueli, upo katikati yetu. Asante kwa uwepo wako mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Oh, haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa. Tunaangalia neno la Mungu. Naomba tu ukae dakika mbili alafu tunaingia kuomba. Tunaangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 13 na mstari wa 18. Mathayo 13:18. Kwanza nikupongeze maana naona tumejaa, alafu mvua kubwa inapiga huko nje. Hebu jishangilie. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumekuja kumtafuta Bwana. Anasema kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 18. Anasema basi, Mathayo 13:18. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Basi hudumu kwa muda, ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa anautoa kwa wanafunzi na ni mfano ambao ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa neno la Mungu ambalo limeachiliwa. Biblia inasema ninapolituma neno langu halianguki bure. Linapokwenda linatimiza. Kwanza linafanikiwa na linatimiza mapenzi yake nililolituma. Bwana asifiwe. Leo tutakwenda mbele za Bwana kuombea fahamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye ule mstari wa 21, anasema lakini mstari wa 23 anasema naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa. Baada ya kulielewa, huyo ndiye azae matunda 100 kwa 60 kwa 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapoachiliwa kwa watu wote, kuna aina ya vifungo ambavyo tunavitumikia ni kwa sababu fahamu zetu hazijaelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaachilia neno likawa la kwako, anachokifanya adui anakuzuia kutokuelewa lile neno. Anasema huyu aliyeelewa ndiye aliyezaa. Kwa hiyo kiini kipo kwenye fahamu. Pindi unapolielewa neno linaleta matokeo. Mtumishi wa Mungu anapotufundisha neno hapa madhabahuni, anapoachilia neno linapokwenda kwa mtu, kwa sababu Mungu anajua ulipotoka kule nyumbani unakuja hapa, anaujua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika kuna kitu ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko mezani pa Bwana, kuna chakula kimeandaliwa na chakula ni neno. Kwa mtumishi anapofundisha neno, kinachohitajika kwangu mimi na wewe ni kuombea fahamu zetu. Mungu afungue fahamu, tuwe na uwezo wa kulielewa lile neno ambalo Mungu anasema na sisi. Haleluya, haleluya. Anasema aliyepandwa njiani, kuna ndege walikuja wakalibomoa. Aha. Waliopandwa kwenye miamba hawakuwa na mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi yatakwenda kutufungua leo. Fahamu zetu lazima zifunguke, tuelewe neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo haviondoki kwa kuomba, ni uelewa wako tu, alafu unachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu ambao wana ubunifu, ni wabunifu, lakini adui ameweka uzito kwenye fahamu zao. Ana uwezo wa kuanzisha kitu na kikawa na tija, kikaleta tija, lakini adui amefunga ufahamu kuhakikisha kwamba hapati uelewa wa kushughulikia kile kipaji au ule ubunifu ambao Mungu ameuweka kwenye ufahamu wake. Leo tunapoombea fahamu, Mungu anapofungua fahamu zetu, kuna namna utatafsiri neno la Mungu tofauti na ulivyokuwa unatafsiri mwanzo. Maarifa ya Roho Mtakatifu yataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu, tunakwenda kuombea fahamu. Kati ya eneo kubwa analopiga adui ni fahamu. Lengo ni kwamba usielewe. Kuna kifungu ni ngumu kutoka kwa sababu fahamu zimefungwa. Hebu weka mkono wako kwenye kichwa, alafu omba maombi ya serious. Neno la Mungu linapofundishwa hapa, ujue kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako. Hatutaki kuja tukatoka nje ya lile geti alafu tumeondoka bila kupata kitu. Kuna kitu Mungu ameachilia. Twende mbele za Bwana, ombea fahamu zako. Walioelewa lile neno ndio waliozaa. Rapapapapa rakosakatadaba. Malaika sahihi apite kwenye vichwa vya watu, aanze kutengeneza hizo fahamu, aanze kutengeneza hizo fahamu. Chembe chembe zozote zilizopandikizwa kwenye fahamu zetu kwa ajili ya kutuzuia kuondoa neno la Mungu, kuondoa uelewa wa neno la Mungu kwenye fahamu zetu. Anza kuomba, anza kuomba. Fungua tu fahamu zako, ondoa giza kwenye fahamu, ondoa giza kwenye ufahamu. Achilia uelewa, achilia maarifa, ondoa giza, ondoa giza. Rapapapapa rakasatata. Fahamu zetu zifunguliwe, fahamu zetu zifunguliwe. Ropo korika ramanda. Omba tu, inua sauti yako, ombea ufahamu wako, ombea ufahamu wako. Kuna neno linaachiliwa leo, uwe na uhakika ili neno ni la kwako, uwe na uhakika ili neno ni la kwako. Rako kakaraba ropokosata rika rakatanando. Baba, katika jina la Yesu ninapita kwenye fahamu, ninapita kwenye fahamu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa uzito kwenye eneo la ufahamu, fahamu zilizotiwa giza, fahamu zilizozuiwa zisielewe. Watu ambao wanakuja mahali hapa lakini fahamu zao ziko nyumbani, fahamu zao ziko kazini, fahamu zao ziko kwenye madeni, fahamu zao ziko kwenye magonjwa, fahamu zao ziko kwa watoto, fahamu zao ziko kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakamata fahamu, nakamata fahamu. Rapapapapa rakasata, kwa jina la Yesu Kristo, kamata fahamu zako, kamata fahamu. Ropokosaka. Wakati neno la Mungu linapoachiliwa unatakiwa uwe attention, kudaka ratatata. Ondoa, ondoa, ondoa chochote kilichokaa kwenye ufahamu wako, chochote kilichokaa kwenye ufahamu wako. Uelewa wa neno ni kitu kinachohitajika ndani ya kanisa. Ili kanisa lizae, lazima watu wawe na ufahamu wa neno, uelewa wa neno, uelewa wa neno. Rapapapapa. Takasa fahamu zetu Bwana, takasa fahamu zetu Bwana. Na mimina damu ya Yesu kwenye kila ufahamu ambao sahihi unasikiliza kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Hizi fahamu zikuelekee wewe, hizi fahamu zitie maarifa ya Roho Mtakatifu. Neno la maarifa, neno la maarifa likae ndani, neno la maarifa lijae ndani ya fahamu zetu, neno la maarifa lijae ndani ya fahamu zetu. Roho ya ufahamu, roho ya ufahamu ingia ndani ya fahamu zetu, tutie ufahamu kuelewa kile Mungu anachosema na sisi. Biblia inasema Danieli akalielewa lile neno, akaelewa yale maono, Akaielewa ile sauti iliyokuwa inasema naye. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Mtumishi wako anapokwenda kutufundisha, kutufunulia siri za ufalme, fahamu zetu ziwe connected na mbingu. Lile neno ambalo umeandaa kwa ajili ya huyu mama likamtoe mahali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Fahamu zako zimetiwa nuru kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno linapoachiliwa linakuja na nguvu ya uzao, linakuja na nguvu ya uzao, na uzao ni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuombea sana fahamu zako.
Haleluya. Haleluya. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Na wewe tu mabalozi. Oh, tu mabalozi. Tu mabalozi wa siri za Bwana. Tumabalozi Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tukae. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi hii kuendelea na kipindi chetu hiki cha Morning Glory, ambapo Mungu anaachilia utukufu wake, anajifunua. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tumeanza somo letu juu ya mamlaka juzi. Mamlaka ni nini? Tukaangalia mamlaka ni haki ya kutoa amri, maamuzi au kulazimisha kitu kikutii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tukawa tunajiuliza haya mamlaka nani aliyetupa? Nani kasema? Bwana asifiwe. Unaposema nina mamlaka, ndio maana hakimu anasema kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano. Hapo anatoa kitu pale. Hakuna wa kuleta fujo. Goma uone, utaona nguvu zinakuja. Bwana asifiwe. Yeye hakimu sio kwamba anakuambia ase nimepewa mamlaka utakwenda kisongo. Yeye ametulia tu. Tena na kitu yake anagonga tu nding. Ndugu yangu asema hakuna hakimu, unaonea, unapendelea. Utashangaa wamekushika shati kaptura, unatembelea vidole. Unaondoka hapo. Wale ndio wanaitwa nguvu. Mamlaka anayo hakimu, alafu akina nguvu wametulia pale, wana vifaa vyao vya moto wametulia, ili anayekwenda kinyume na mamlaka anashughulikiwa pale pale. Bwana asifiwe. Hata sisi anasema nimewapa mamlaka, na anaendelea kusema hakuna nguvu, haleluya, itakayoweza kuwasumbua. Tumepewa mamlaka, alafu hakuna nguvu ya kutusumbua. Unaona, tumepewa mamlaka na nguvu, hivi vyote viwili tunavyo. Sasa kuna shida, unaweza ukakosa mamlaka alafu watu wanakugomea tu. Unatamka vitu alafu watu wanakuangalia tu. Unayo mamlaka sawa, lakini hamna nguvu. Na unaweza ukawa na nguvu alafu huna mamlaka. Una nguvu huna mamlaka. Kwa nini umetumia nguvu wakati huna mamlaka? Hivi vitu vinachanganya sana. Vinachanganya sana. Na jana tukaangalia ni nani aliyetupa mamlaka. Yesu mwenyewe alimuuliza, kwa mamlaka gani unafundisha haya? Naye akawauliza, hivi yule Yohana, maana alijua Yohana ndiye aliyemkabidhi kijiti akawarudisha kwa Yohana. Yohana. Na siku Yohana anamkabidhi anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na Mafarisayo walikuwepo wakiona jinsi ambavyo alipofika tu Akasema sistahili hata kugusa viatu vyake. Na mbingu zikatamka, Roho Mtakatifu akashuka. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Alafu na hoji hoji hapa, kwa mamlaka gani? Hamkusikia sauti iliyosikika? Ni ubishi wenu tu. Sasa na mimi basi siwaambii. Lazima ujue mamlaka iliyokuambia. Sijiite tu, oh, mi mtume, mi nabii. Nani kakwambia? Lakini kama Mungu amekwambia, hata kama hawakutambui, ndivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikisema mimi missionary, sio kwamba najisema, niliambiwa. Kuna mtu aliniambia wewe ni missionary, na mimi ndio maana najitambulisha mimi missionary. Sasa hela zenyewe ziko wapi? Ngoja nikikohoa tu wataleta hela, maana mbingu zimesema mimi missionary. Bwana asifiwe. Nasema mabilionea, ninaenda Dodoma, leta pesa. Ole wako ugome sasa, ndio utajua nani aliniambia mimi missionary. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima utamke kitu ambacho kuna mamlaka imekwambia wewe ni nani. Sasa leo tutaangalia jinsi gani ya kujiunganisha na mamlaka iliyo kuu. Jinsi ya kuunganisha na mamlaka iliyo kuu. Kwa hapa Tanzania mamlaka kuu ni serikali ya Jamhuri ya Muungano. Bwana asifiwe. Na kwetu katika ulimwengu wa roho mamlaka kuu inaitwa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hiyo ndio mamlaka kuu kuliko zote. Usije ukasema askofu mkuu wewe ni dini yako. Kwenye dini yako kuna ngazi. Mimi naongea habari za ufalme wa Mungu. Mamlaka kuu ni ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, unajua ufalme wa Mungu unataka nini? Unachokitamka ufalme wa mbinguni unajua? Ufalme wa mbinguni uko pamoja na wewe katika hicho unachokifanya. Sasa ni namna gani ya kujiunganisha? Maana kuna watu huwa wanajifanya wao ndio usalama wa taifa, au mwingine anajifanya yeye ni mkuu wa wilaya wakati hata haelewi, kwa sababu labda anaelewa elewa hizo ofisi, anakuja kutishia watu mtaani. Najua mimi ni usalama wa taifa, hebu leta hivi, leta vitu vyako, weka hapo, weka hapo. Kumbe ni tapeli tu. Wakikukamata wenyewe utasema yote. Utasema yote. Wengi wamekamatwa kwa sababu ya kujiita usalama wa taifa. Maana unajua nyuma ya usalama wa taifa serikali iko pale. Sasa mtu ili kutishia watu kule sokoni, usalama wa taifa, anajua anapatapata vihela, usalama wa taifa. Ngoja waje usalama wa taifa wenyewe. Sasa ndivyo ilivyo, kuna watu wanakemea kemea tu. Wanakemea kemea tu pepo. Nakwambia pepo toka kwa jina la Yesu. Wewe una connection na huyo Yesu mwenyewe. Aliwapata jamaa zangu fulani. Au jamaa likawachenjia, wewe mimi usalama wa taifa na ujua, na hata mkuu namjua, wewe ni namba hey, hivi ni kama linajielewa. Kamata huyu chini ya ulinzi. Sasa kuna watu walikuwa wanajaribu kutumia mamlaka ya mbinguni wakati hawana connection na mbinguni. Ndipo wengi ambavyo wanaomba, umekemea hapo, umepiga fire. Sasa leo tumeomba kweli, usiku wanakuja wanakudunda, mizimu inakunyonga, unarudi hoi. Kila nikiomba ndio napigwa zaidi, utakoma. Badala ya kutafuta ufalme wa mbinguni unasemaje? Badala ya kujiunganisha na ufalme wa mbinguni, ndio maana akasema nyie utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, haya mengine mtazidishiwa. Wewe umekomaa na haya mengine, unakemea mapepo, alafu ufalme wa mbinguni wala huna mpango nao, watakurudia. Sikia wenzako yaliyowapata. Katika Matendo ya Mitume 19 Na hawa jamaa walijifanya usalama wa taifa wa mbinguni. Kumbe wanayeongea naye anaelewa vizuri sana. Matendo ya Mitume 19:11. Matendo ya Mitume 19:11. Anasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Haleluya. Watu wa ufalme wa mbinguni tunatakiwa tufanye miujiza kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Hawakutangaza kwamba leso, chukua leso kwa shilingi 10,000 ukamwekee mgonjwa wako atapata afya. Ni mtu tu akaangalia nguo ya Paulo akaichukua akampelekea mgonjwa wake akapona. Unajua ni mtu alisikia ndani yake akafanya. Sasa wengi huwa wanakurupuka tu, wanaagizwa kafanya hivi, kalete hiki, kafanya hivi. Imani haiendagi hivyo. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Mungu anakuambia, unaamini, unafanya kitendo cha imani. Yule mama ndani alisikia, kwa msiba huu ulio nao mwanangu umeteseka, nenda ukaguse upindo wa vazi lake. Usisubiri maneno wala nini, nenda ukaguse pale, na neno liko nyuma yake. Kuhani mafuta yanashuka mpaka kwenye pindo la vazi la Haruni, na yeye akaenda, alipoligusa tu ule upako ukamgusa. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Unataka kumgusa Yesu, unataka kujiconnect na Yesu, hakikisha umepata neno kutoka kwako. Ndio maana mara nyingi natapenda ninapomhudumia mtu na yeye awe kuna kitu Mungu ameongea naye. Huyu mtu tuna connect haraka. Mimi kwangu kuna nguvu, lakini nataka na wewe uwe na imani. Kuna kitu umekisikia kutoka kwa Mungu. Kuna mambo Mungu ameongea na wewe akakusukuma. Tukikutana lazima kitu kitokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini usije tu ukiweza unakuja kunicheki kama na huyu naye anaweza. Nimezunguka sana na kwako nataka ukiweza. Kwa Mungu yote yawezekana. Anayemwendea Mungu sharti aamini kwamba Mungu yupo na wapa thawabu wamtafutao. Imani yako ndio inayokuponya. Imani yako ndio itakayokufungua, sio mtu. Tusiweke imani kwa watu, weka imani kwa kile Mungu alichokuambia. Mungu amesema na wewe nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, sema wenye kutangatanga. Kuna wapendwa kazi yao ni kutangatanga tu. Hey, leo Kisongo, kesho kutwa Moshono, hii mianzini juu. Anasema ngoja nijaribu na hapa. Na unaambia achana na kutangatanga. Lazima ujue unayemwamini. Bwana asifiwe. Ujue unayemwamini. Anasema nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yesu ni wa kwako au anahubiriwa na mtu fulani? Anaendelea kusema walikuwako wana saba. Yaani unakuta mtu hajaokoka, hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, alafu anang'ang'ana na mambo. Nasema fire. Unajua hiyo fire inatoka kwa nani na nini maana ya fire? Ukisema fire nini kinatokea? Sio unaiga tu. Yule Yesu anayehubiriwa na, yani ni historia. Mpe Yesu, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ndio anasema waaminio. Waaminio ina maana wamemwamini Yesu. Ishara hizi zitafuatana nao. Bwana asifiwe. Anasema yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia. Kuna mwingine hata kujibu tu, utaziona action. Yesu namjua na Paulo namfahamu vizuri sana, Lakini ninyi ni nani? Who are you? Hapo ndipo utaanza kujikanyaga. Anaposema ninyi ni nani, una mamlaka gani? Una mamlaka gani? Ndio maana yake. Umetumwa na nani? Ndio maana unapotamka ni vizuri ukaelewa unatamka kwa sababu wewe ni nani. Ndio maana ile somo limekuja ili ujijue wewe ni nani. Maana wengine wamepewa mamlaka lakini hawajui. Wakikurupushwa tu, wewe ni nani? He, linajibishana na mimi. Kuna kaka mmoja alikuwa hajaokoka. Mke wake anasikilizaga sana amenaswa. Sasa mke wake akaanza kufanya sijui nini na nini, akaanza naye kukemea kama vile vile anavyofanyaga asajili. Kilichomtokea alinyongwa nusu afe kule chumbani. Ilibidi nguvu za ugali zimtoe pale chumbani. Akakimbilia hapa, akasema nilikuwa najaribu kufanya kama unavyofanya, amenikuta. Nikamwambia umeokoka? Hapana. Nikamwambia hili jina lina watu wake. Bwana asifiwe. Tengeneza na Mungu wako. Utakapotamka kitu kitaeleweka kwenye ule ulimwengu. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Kuna watu wengine kadri unavyoomba unaona mambo yako ndio yanavyozidi kupigwa, ndivyo yanazidi kuharibika. Angalia mbingu zinasemaje. Badala ya kukomaa tu, kuendelea kukemea tu, angalia, na Mungu ni mwaminifu, atakufunulia tu. Kuna mahali hujajiunganisha vizuri na Mungu wako. Kuna mahali haujakaa sawa sawa. Badala ya kuendelea kukemea, omba rehema. Bwana asifiwe. Badala ya kuendelea kukemea, kuna namna ambapo natakiwa kufanya. Bwana asifiwe. Sasa hicho ndicho ambacho ninakufundisha leo, ya kwamba ni jinsi gani unaweza ukajiunganisha na mamlaka. Hakikisha mahusiano yako na Mungu ni ya karibu sana. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka 15. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka 15. Neno linaongelea habari ya tusifungiwe nira na wasioamini. Bwana asifiwe. Kujichanganya, kutoamini kunaweza kukusababisha mamlaka yako isiwe na nguvu. Unasema tu lakini wala huamini kabisa. Ukisoma Mathayo 11:28, Mathayo 11:28 mpaka 30, Yesu anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lazima ujiunganishe na Yesu. Nira ni kiunganishi, kinakuunganisha uende sambamba. Wale ng'ombe tunajua wanapofungwa zile nira, wanawekewa kitu fulani, au ukimwambia stop wote wanasimama. Ng'ombe mwingine akijifanya kielele kuendelea, huyu anamvuta nyuma. Ndivyo tunavyotakiwa twende na Yesu sambamba, twende naye hatua kwa hatua. Akisimama na sisi tunasimama. Hata kama ulikuwa na haraka, ukienda peke yako lile nira litakuvuta nyuma, kwamba tulia, acha kielele, hapa ni kunyamaza kimya. Ndio maana anasema jifungeni nira yangu, ni laini. Kwa nini anasema ni laini? Hafosi, hakulazimishi. Shetani ndio nira yake ni ngumu, anakupelekesha hata kama hutaki, unakwenda. Mpaka Paulo akasema lile nisilotaka kulifanya ndilo najikuta nimelifanya. Yaani unakuta mtu amejikuta ameenda kwenye pombe, amejikuta amefanya vitu ambavyo hataki, mpaka anajilaumu, hivi nilianzaje? Hilo ni nira la shetani. Vunja nira ya shetani, jiunganishe na Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uwe na mamlaka, hakikisha umejiunganisha na Yesu vizuri. Anasema Ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorinto wa kwanza 6:17. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ili uwe na mamlaka katika kutamka vitu vikatokea, hakikisha vimetokana na Roho Mtakatifu. Vimetokana na nani? Roho Mtakatifu. Uungane na Roho Mtakatifu, uisikie sauti ya Roho Mtakatifu. Jifunze sana kusikiliza Roho Mtakatifu. Waibrania 1:13 tuliona jana jinsi ambavyo tumeketishwa juu sana. Hivyo ndivyo ujijue mahali ambapo Mungu amekuweka. Waibrania 1:13 anasema, je, yupo malaika aliyewahi kuambiwa wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui chini ya nyayo zako? Yaani hakuna malaika aliyoambiwa maneno haya, lakini sisi tumeambiwa na Mungu. Tumeketishwa juu sana. Mahali Mungu alipo na sisi tumewekwa hapo. Rumi 3:17, kwa mtu mmoja dhambi ilitokea duniani, lakini kwa mtu mmoja Mungu anataka kuitawala dunia. Mungu anataka kumuondoa adui na uovu wake. Adamu alisababisha wote tukakosa mamlaka, lakini kwa mtu mmoja Adamu wa pili wote tunarejeshewa mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma Yohana 14:12 mpaka 14, Yesu anaongea juu ya kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Namna gani sasa tunaweza tukatumia mamlaka tuliyo nayo? Kuna vitu vya kuzingatia sana. Bwana asifiwe. Tukisoma katika Yohana 14:12 mpaka 14, mtaijua kweli na hii kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Yohana 14:12 mpaka 14 anasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Haya ni Yesu aliyotuagiza. Tunapomwamini tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ananiita, aliniambia katika kitabu kile cha Marko, akaeleza jinsi Yesu alivyokuwa anatoka anaenda mjini na vijijini, alafu wenye maradhi, waliopooza, wagonjwa, wenye shida, wenye pepo, wote walimwendea. Bwana asifiwe. Jana wakati nimekaa pale, naona kachumba mpaka kamekuwa kadogo, watu wamenizunguka kila kona, wamejazana ndani ya kachumba. Ukiangalia huyu anasema mimi nimepooza, ukiangalia huyu anasema mimi usaha unatoka kwenye pua, ukiangalia huyu anasema usiku mapepo yananinyonga. Oh, Mungu akanikumbusha, nataka ujenge hospitali ya kiroho. Haleluya. Nilipokuwa duniani sikujenga hiyo hospitali ya kiroho, lakini wewe awamu hii utajenga hiyo hospitali zaidi ya Mount Meru. Watu wenye matatizo kama haya watakuja, watahudumiwa. Haleluya. Watendakazi wapo, mabalozi wapo, ndio kazi tuliyoitiwa. Watu wanateseka huku na kule, na hapo hatujatangaza tu, nika kipindi tu kadogo ka uweponi kanawashtua kwamba kumbe hili tatizo linatibika. Nimehangaika Muhimbili, nimeenda mpaka India, lakini hapa Mungu yupo, Yesu yupo, anawafungua watu. Nasema tukitangaza sana, Roho Mtakatifu akaniambia, yani hapa ni kwamba ninazuia kwa sababu wewe unanizuia. Una kachumba kadogo, lakini ukipanua hema, ukipanua nitawakurupusha Dar es Salaam mpaka nje ya nchi watakuja. Kwani kikombe cha babu kikwaje? Kikombe feki tu, watu waling'ang'ana kule Loliondo mpaka wakakanyagana, au kika expire. Sasa nakwambia tunayo nguvu zaidi ya kikombe cha babu. Haleluya! Ipo nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi, lakini tumemlimit Mungu wetu. Anachotaka ungana, atakachokisema na wewe kifanye. Nakwambia utamuona Mungu kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Sasa hii ya chini ndio wengi wanaipenda. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Huku ndio wanapenda watu, huko juu hawataki kukusikia. Kwamba ukiomba lolote kwa jina, kijitu kimebanwa huko na matatizo yake, nasema si jina tu, jina tu, naomba hiki, Baba naomba hiki, Baba naomba hela, Baba naomba hiki, Baba naomba hiki. Wewe umesikia? Kwanza kwanza, hebu soma hapa 15. Masharti ya kuomba lolote. Kuna masharti. Wewe sema tu ili mradi umesema kwa jina la Yesu, umemalizia kwa jina la Yesu. Unasema lolote. Kuna vitu anavitaka. Yohana 15:7. 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote mtatendewa. Sasa watu wanaanza kuomba lolote wakati hakuna kitu ndani yao. Ndani yao yamejaa uchungu, ndani yao imejaa kutosamehe, ndani yao kumejaa mambo ya aibu. Kumbe kitu tunachotakiwa kuomba ni hiki hapa: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni. Mi leo tunaenda kuomba, e Mungu nisaidie nikae ndani yako na maneno yako yakae ndani yangu. Shetani unakuta tunachohubiri mwingine mpaka anasinzia. Mwingine anasema ulikuwa unaongea hata sijasikia chochote. Ngoja kwenye kuomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nataka nyumba yangu ishe, kwa jina la Yesu. Je, maneno ya Mungu yako ndani yako? Leo tumebadilisha system, hatuombi vitu, tunaomba maneno yakae ndani yetu. Mungu akiongea nisikie, akisema na mimi kwenye ndoto nikumbuke. Hayo ndio mahitaji yetu. Simama kwa miguu yetu. Oh, tamani sana kuisikia sauti ya Yesu. Tamani sana kumsikia Mungu anaongea ndani yako. Kila atakachoongea, huwa nawaambia watu ikiwezekana funga kwa sababu tu ya ndoto ambayo Mungu amekuonyesha. Mungu akisema ndio issue, ndio prayer point yako. Hiyo itakupa mamlaka. Hiyo itakupa mamlaka kumshambulia huyo adui. Mungu anapokupa ufunuo, neno lake, neno lake. Unapopita kwenye shida, kabla hujaanza kuitatua kwa kutumia jina, mwambie Mungu unasemaje katika hili. Ukilipata neno la Bwana, simama na hilo.
Oh,
Yes.
Yesu.
Yimondorobos.
Oh,
Mpe Mungu nilisikie neno lako.
Yesu.
Fungua masikio yangu. Ondoa giza kwenye akili yangu.
Oh, Yesu.
Umesema na mimi sisikii Bwana.
Oh,
Maneno yako yakikaa ndani yetu.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Tono mondorobos.
Oh,
Tunatakiwa kusikia amri ya kamanda wetu.
Yesu.
Tunatakiwa kusikia oda. Yesu amesema nini? Ndio na wewe useme.
Mimi siwezi
Siwe bila yeye hatuwezi.
jambo bila wewe,
Stay connected with
bila wewe mimi siwezi neno
neno.
bila wewe,
Za Bwana. Mwambie Yesu, nataka kusikia neno lako, nataka kukaa ndani yako. Hayo ndio yao maombi yako siku zote, nikae ndani yako, nikae ndani yako, nikae ndani yako, nisikie neno lako, nisikie maagizo yako, unachoniambia nifanye, nitii maelekezo yako. Hii roho ya kiburi na ikataa ndani yangu, hii roho ya uziwi kutoisikia sauti yako, ndipo nitasema na vitu vitatii, ndipo nitatamka vitu vitaitikia, maana niko connected. Stay connected. Ribo sata tana ma, niwezeshe Bwana, niwezeshe Yesu, nikae ndani yako, nikae ndani yako, biashara ninazofanya niwe nimetii kwako. Maraba sokoto, nisimlazimishe Mungu kuingia kwenye mipango yangu, mimi niingie kwenye mipango yake, nitafute mapenzi yake, nijue anataka nini kwenye maisha yangu, nijue mapenzi yake, nijue nimfahamu sana. Ripotonoza repemeke zikita norobo satanana, nijue ni mapenzi yake, nijue ninachokifanya ni yeye anataka. Rapakatonovota, muda mwingi niutumie kuwa na mahusiano naye. Lepeteni ndoro ribra makata otonomosata, nisiende mlimani kwa sababu ya mambo yangu, niende mlimani kwa sababu nataka kusikia mapenzi yake. Nataka nifunge kwa sababu nataka niisikie sauti yake, nijue anataka nimfanyie nini. Lika moko tono mosata tenena ondolobota ewe sakapa, anafanya alichokuamuru ufanye, anafanya alichokuamuru ufanye. Rika mosa tata ribo soto. Elia akasema, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana nimetamka. Oh, Petro akasema, kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu, nitashusha nyavu. Wewe umejipelekea tu nyavu, umejipelekea nyavu, ndio maana umehangaika usiku kucha, usiku kucha sikupata chochote. Umetumia elimu yako, umetumia ujuzi wako. Laiti leo, laiti leo ungetamani kukaa ndani ya Yesu, kuisikia sauti ya Bwana, kusikia maelekezo yake. Rebeta ropoposa indrementenekita ondorobosikita zomanda otonomokosekita zipra malito otonomose zikenena adana masopa. Nataka kusikia kwako sauti yako Roho Mtakatifu. Oh, nisikie sana, nisikie sana. Nimechoka, nimechoka na maneno ya watu, nimechoka na maneno ya watu. Nataka kuisikia sauti yangu juu ya ndoa, sauti yako juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu. Ropo sata. Asante Bwana mabwana. Oh,
Yesu,
nataka kusikia sauti yako,
oh,
nataka kusikia mapenzi yako,
Yesu,
nisikie.
oh,
Oh,
yeah, oh,
tana masoto. Oh,
Yesu,
jiunganishe mamlaka iliyo kuu.
oh, oh, Yesu, oh,
Yesu, acha mambo.
Yesu, ni wewe Yesu, Yesu, yeah, oh, yeah, Bwana Yesu, yeah, Bwana Yesu, yeah, Yesu.
Unataka kuokoka, kujiunganisha na hii mamlaka iliyo kuu, uwe ndani ya Yesu na Yesu ndani yako.
Neno lake likae ndani yako, umsikie anachoongea. Anasema kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaijua. Tamani sana kuisikia sauti ya mchungaji wako. Hutapungukiwa kitu, never ever. Hutapungukiwa kitu ukiwa msikivu kwa sauti ya Mungu. Anawaambia wana wa Israeli, mtakapoisikiliza sauti yangu kwa bidii, mtakuwa tunu, kitu cha thamani. Uthamani wetu umeondoka, umepungua sana kwa sababu hatujaisikia sauti ya Bwana wetu. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana, umeingia katika ufalme wa nuru. Baba, asante kwa matendo makuu, asante kwa watoto wako, asante kwa yote yaliyofanyika leo, asante kwa kile tulichojifunza. Wanapotoka mahali hapa, neema yako iwe pamoja na kila mmoja. Matoleo yao yabariki Bwana, kila sadaka itakayotolewa hapa Bwana ikawe baraka kwa atakayetoa, ikafungue mambo yake. Baba, bariki hata huduma ambayo tunaendelea nayo hapa ya mtu mmoja mmoja. Mungu mwaminifu, bariki Bwana, bariki, tutangulie, kila mmoja akasikie neno. Mpe, sema naye, sema naye kwa lugha laini nyepesi, kwa lugha yake anayokuelewa. Kama huwa anaelewa ndoto, sema naye kwa ndoto. Kama huwa anaelewa sauti ya wazi wazi, sema naye kwa sauti ya wazi wazi. Kama huwa anaelewa kwa kusoma neno lako Bwana, sema naye, mpe kifungu kitakachoongea juu ya mambo yake, asimame na hicho, ndipo atakapotamka neno litakuwa, ndipo atakapotamka kitu kitatokea. Atakuwa na mamlaka kwa sababu amesikia kutoka kwako. Asante Bwana wa mabwana, amen. Shangilie.